Akizungumza katika uzinduzi wa wiki ya chanjo kitaifa uliofanyika katika kituo cha afya Kitope, Mheshimiwa Harusi amesema ni vyema jamii kuitumia wiki ya chanjo ipasavyo kwa lengo la kuwa na watoto wenye afya bora, kwani ndiyo taifa lijalo. Mheshimiwa Harusi amesisitiza wazazi kushajihishana ili kuwapeleka watoto katika kupata huduma hiyo, sambamba na kuwasisitiza kuweka mazingira safi, kwani nchi imekabiliwa na maradhi ya kipindupindu.
Kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo zake kwa wakati ili kumpatia kinga kamili dhidi ya magonjwa yanayozuiliwa kwa chanjo. Takwimu za chanjo za mwaka 2015 zimeonyesha kuwa ziko wilaya na baadhi ya vituo vya afya ambavyo havikuchanja kwa kiwango kilichotakiwa kutokana na sababu mbalimbali.
Akitoa maelezo katika uzinduzi huo, meneja mradi shirikishi afya ya uzazi na mtoto Dr. Ali Omar amesema chanjo hiyo ni muhimu kwa watoto kwani hupunguza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Chanjo ni muhimu na imepelekea kupunguza vifo vingi vya watoto, takriban vifo kama milioni 2 mpaka milioni 3 vimezuiliwa na chanjo. Na kama chanjo hiyo ingeweza kupatikana kwa ukamilifu, basi vifo milioni 1.5 zaidi vingeweza kuzuiliwa. Bado kuna tatizo la kuchanja, na mpaka sasa inasemekana duniani kote kati ya watu milioni 1 mpaka milioni 5 hawakamilishi chanjo. Kwa hii ni tatizo, ina maana kwamba kuna watu milioni 1 mpaka milioni 5 wanashindwa kupata chanjo ya kuweza kuzuia maradhi ambayo yanazuilika kwa chanjo.
Wazazi wa watoto waliopatiwa chanjo hiyo wamesema wamepata faraja kwa kupatiwa chanjo watoto wao. Kauli mbiu ya wiki ya chanjo mwaka huu inasema kamilisha chanjo kwa watoto ili kuepuka ugonjwa wa polio. Nikiripoti Fatma Hassan wa ZBC.